Naam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, pasi na shaka hujambo na mzima wa afya tele, na kama afya imetetereka basi mimi nakuombea kwa Jalali uweze kurejelea uzimani. Karibu sana kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika usiku huu mimi ni Hassan Ahmed, naamini kabisa nitakuwa nawe sako kwa bako. Tuanze kunako ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara itaendelea tena kesho kwenye uwanja wa Majaliwa uliopo mjini Ruangwa mkoani Lindi, kati ya wenyeji Namungo FC maarufu kama Wauaji wa Kusini na mnyama mkali Simba. Makocha na wachezaji wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Tuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi bado hatuko sehemu nzuri na hatuna pointi nzuri za kutufanya tuwe tu relax. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kwa jinsi ambavyo tumejiandaa. Tunajua mechi itakuwa ngumu ukiona Simba wametoka kwenye kombe la Muungano, wamekuwa mabingwa na tuliona mechi yao walicheza vizuri, kuna vitu walikuwa wanavifanya, lakini tunaamini si kwa jinsi tulivyoandaa na mbinu zetu ambavyo tumeandaa wachezaji wetu wataenda kukabiliana na hiyo hali, hasa ukiangalia katikati ya eneo la kiwanja mwa Simba tutajaribu kufunga hilo eneo na tukipata nani tuwe na mashambulizi ya haraka ili tuangalie kama tunaweza tukapata matokeo kesho. Tulikuwa tunafanya mazoezi ya karibia kumalizia karibia na goli na imeenda vizuri. Nafikiri itakuwa ni wakati kwenye mechi ya kesho wachezaji kama watakuwa wamechukua, na tunaamini wamechukua hiyo nani, kama wanaweza tukipata nafasi kwa convert kwa magoli.
Sisi kama Simba tunajua ubora wao, uzuri wao na tunajua ugumu wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo tumejizatiti na tumejiandaa kuhakikisha tunapata alama tatu katika mchezo wa kesho. Mabadiliko yatakuwepo, mabadiliko ya lazima na mabadiliko yasiyo ya lazima kutokana na injury tulizokuwa nazo kwenye kikosi cha kesho. Kwa hiyo nafikiri tutaangalia mazoezi ya leo ni jinsi gani ya kuweza kufanya marekebisho kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kesho tutawakosa baadhi ya wachezaji ambao wengine wakiwa wengi wao ni matatizo ya injury. Tutamkosa Shomari Kapombe, tutamkosa Enoki Enonga, tutamkosa Chama Clatous Chama, tutamkosa Luis Miquissone, tutamkosa Ladack Chasambi ambaye na yeye ni majeruhi. Lakini vile vile bado tunamwangalia Kanuti kwa sababu toka mechi ya Yanga na yeye alipata injury, lakini tumeweza kusafiri naye na kumwangalia hali yake itakuwa vipi.
Sisi tumejipanga vizuri kwa sababu tunajua Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo kama wachezaji lazima tuchukue majukumu tuweze kuhakikisha tunafanya linalowezekana ili kupata point katika mchezo wa kesho.
Kwa gesi maandalizi yamekuwa na mafundisho ambayo tumepewa na walimu, sisi tunaweza tukawahizi tutafanya yani chochote kile kinawezekana ili tupate ushindi, maana ukiangalia nafasi ambapo tupo sisi na Mungu sio nafasi nzuri. Sasa kwa sisi kuwapatia wao confidence, inabidi tushinde mechi ya kesho ili tuwe hata na sehemu nzuri, maana hatupo vizuri kiukweli.
Wananchi Yanga wapo kwenye maandalizi ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Tabora United utakaochezwa Mei Mosi mwaka huu uwanja wa Azam Complex Chamazi kuanzia majira ya saa 2:30 usiku. Ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amezungumzia hali ya kikosi chao kuelekea kwenye mechi hiyo muhimu kwao.
Natambua ni mchezo mgumu na ni mchezo muhimu kwa klabu yetu kwa sababu hii ni kombe letu la pili ambalo tunaitafuta kulishinda msimu huu baada ya malengo tuliyoweka kwenye ligi kuu ya NBC. Sasa tunahamia kwenye CRDB Federation Cup. Uzuri makombe yote haya ni makombe ya mabenki na CRDB kwa ukubwa wake, Young Africans kwa ukubwa wake, lazima tuweke alama yetu kwa klabu ya kwanza kutoa kombe ambalo limedhaminiwa na benki kubwa pia kama CRDB. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama wa klabu yetu Young Africans, Tumejiandaa vizuri na tuko tayari kabisa kabisa kwenda kupambana na Tabora. Tunafahamu ni timu nzuri na wachezaji wazuri, lakini malengo yetu sasa hivi, njaa ambayo tuko nayo, hasira ambayo tuko nayo sasa hivi ni kubwa mno kwao kuweza kuidhibiti. Tutakwenda kuingia kikubwa, tutakwenda kuingia kwa tahadhari zote kuhakikisha tunashinda mchezo. Mchezo huu unajua ni mchezo wa knockout, maana yake inabidi ucheze pia kwa mahesabu makubwa kama timu kubwa. Timu za madaraja ya kati, michezo kama hii huwa zinakuja na mind ya kuvuta dakika, muende kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Tunataka tuliepuke hilo, tuweze kushinda mechi yetu mapema kwa ukubwa wetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupambana tushinde mapema. Na mwisho niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, ni muhimu sana kwao kuja uwanjani pale Azam Complex siku ya tarehe 1, kwa sababu wingi wao, nguvu yao, sauti zao ndio zinasukuma wachezaji wetu kwenda kufanya vizuri.
Kama ilivyo kawaida ya watani wa jadi, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amewapongeza Simba kwa kutoa kombe la Muungano kwa kuifunga Azam FC katika mechi ya fainali iliyochezwa Aprili 27 uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, huku akiwatupia vijembe baada ya kuondoka kwa kocha mkuu Abdelhak Benchikha.
Napongeza sana watani wetu kwa kutoa kombe la Muungano, kombe kubwa kabisa, kombe lenye historia kubwa, na sisi kama watani wao tunapata wivu kuona wao wametoa taji hilo, na ni taji ambalo linatokana na muunganiko wa wao kuwa na timu nzuri, kuwa na viongozi wazuri ndani yake, na hawa viongozi wazuri kufuatilia ndio wamefanya pia maamuzi mazuri ya kumtimua Benchikha. Kwa hiyo tunawaambia Benchikha tumeshamalizana naye, sasa hivi atuletee yule kocha Mamelodi tulipe kisasi chetu. Benchikha alitunyima kombe na Usma. Bahati nzuri watani wana viongozi very smart, wakatuletea mtu tukalipa kisasi chetu, na sasa hivi tunaomba watani watuletee yule Rulani wa Mamelodi aje karibu tuweze kulipa kisasi chetu. Hawa viongozi wa mtaani viongozi ambao wana akili kubwa, wana maarifa makubwa, wanajenga timu nzuri, watuletee na yule kocha. Alafu sisi mwakani, kama hii ni slogan ambayo tuko nayo sasa hivi Young Africans, mwakani tena. Kwa kutuletea Rulani mwakani tena. Waambie wana Yanga wanasema mkimleta kocha Mamelodi mwakani tena.
Wanasema masahiba wanapogombana wechukua jembe ukalime. Mashabiki wa Yanga kutoka tawi la Gerezani Kariakoo wametamba kwamba timu yao itaibuka na ushindi dhidi ya Tabora United na kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB.
Yanga sasa hivi ni timu kubwa sana. Kwa hiyo kwamba kila kinachokuja mbele yetu sisi tunakichukulia kiukubwa. For that mean kwamba hata mechi na Tabora sisi kwetu ni kubwa, na sina mengi kwamba tutafanya vizuri. Nachotaka tu, nachowashauri mashabiki tutokee wengi tukasapoti timu yetu ni hapo Azam.
Yanga haina mechi nyepesi kwa sababu Yanga inajulikana ni timu bora na ni timu ngumu. Kwa hiyo yote yule atakayekuja kukutana naye huwa anamkamia. Kwa hiyo sisi tunatumia uweledi wetu, utimamu wetu kuanzia benchi la ufundi, coach Gamondi, uongozi wetu, mashabiki. Kwa hiyo ule uimara wetu unaweza kutufikisha pale tunapotaka.
Sasa hivi tumejipanga vizuri, kwa sisi hatutaki kuacha makombe. Hatutaki kuacha makombe kuanzia ligi kuu mpaka hii hapa hii, lazima tuchukue. Kule Zanzibar kwenye muungano tuliwaachia wenzetu ili nao wajifute machozi kidogo. Tukasema tukienda si kule tutaharibu kila kitu kule, tutaenda kupeleka maafa.
Kwa sasa hivi michezo yote inakuwa michezo kwetu migumu, lakini kwa upande mwingine miepesi, kwa sababu watu wanakuja kwa ugumu kutokana na ugumu wao wanaokuja nao, lakini baadaye mwisho wa siku wanakuja wanakuwa wepesi kulingana na nini mchezo wetu, kwa sababu hao watu wanakuja wanataka kuiga mchezo wetu sisi.
Hilo kombe ni la kwetu, tushajiwekea kabisa la kwetu, na hatoki mtu pale. Kile kiwanja cha Azam kitakuwa bora zaidi, na pia kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuwaombee wachezaji wetu, kama pale akiwa Aziz Ki. Aziz Ki mimi namwaminia sana.
Asante kwa kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Bodi ya Ligi Tanzania imezipongeza timu za Ken Gold FC ya Mbeya na Pamba FC ya Mwanza kwa kupanda ligi kuu ya NBC msimu 2024-2025, huku ikisema msimu huu wa ligi ya Championship ulikuwa ni mgumu kwa timu zote shiriki. Kauli hiyo imetolewa na ofisa habari na mawasiliano wa Bodi ya Ligi Tanzania Karimbo Imanda wakati akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani.
Gold na Pamba wanastahili pongezi za dhati kwa sababu wamepanda kwenda ligi kuu ya NBC msimu wa 2024 2025 katika msimu ambao inaweza kusema ni msimu wa moto sana.
Msimu ambao mpaka siku ya mwisho kabisa kulikuwa na timu moja tu ndio imekata tiketi ya kushiriki ligi kuu msimu unaofuata, lakini timu nyingine tatu zilikuwa zina nafasi ya kupata hiyo tiketi. Kwa hiyo utaona namna gani ulikuwa ni msimu mgumu. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi ya ligi tunawapongeza sana Ken Gold na Pamba kwa kufanikiwa kupanda daraja, lakini pia tunazipongeza timu za Mbeya Kwanza na Biashara kwa kupata nafasi ya kucheza michezo ya mtoano kwa nia kupanda daraja. Ulikuwa msimu wa moto kama nilivyotangulia kusema, na hata wale ambao inawezekana hawajapata nafasi hizo wamefanya jitihada kubwa sana, lakini kutokana na ushindani mkubwa uliokuwepo ndio sababu wameshindwa kupata hizo nafasi.
Wakati huo huo, bodi ya ligi Tanzania inapanga kufanya sherehe ya ukabidhi kombe kwa bingwa wa ligi ya Championship timu ya Ken Gold, na hii ni baada ya kushindwa kufanya hivyo katika mchezo wa mwisho.
Umeshafahamu kwamba timu ya Ken Gold imetwaa ubingwa wa championship, lakini kutokana na ugumu wa michuano yenyewe bingwa amepatikana siku ya mwisho kabisa ya mchezo, na haikuwa rahisi kwetu sisi sasa kwenda kujua wapi tunakwenda kutoa kikombe, kwa sababu viwanja viwili vilikuwa vina nafasi ya kutoa bingwa. Uwanja wa kwanza ulikuwa ni Sheikh Amri Abeid kule ambako Mbuni alikuwa anamkaribisha Pamba FC, lakini uwanja wa pili ulikuwa ni pale Sokoine. Kwa hiyo ambapo Ken Gold alitoa ubingwa, alikuwa anacheza na Polisi. Sasa baada ya kuwa ametoa ubingwa, sisi tunajiandaa sasa kwenda kutoa kikombe, lakini mpaka kufikia sasa hatujajua ni lini kikombe hicho kitatolewa na kitatolewa wapi. Kwa hiyo nadhani ndani ya siku hizi mbili tutatoa taarifa rasmi kwamba sherehe rasmi za kukabidhi kikombe cha ubingwa wa ligi ya Championship ya NBC msimu wa 2023 2024 zitafanyika lini na wapi, na Ken Gold ambaye ni bingwa atacheza dhidi ya timu gani.
Katika hatua nyingine, Karim Boimanda amekwenda mbali zaidi na kueleza ratiba nzima kwa michezo ya playoff kwa timu za Championship, Mbeya Kwanza na Biashara United pamoja na ile ya timu za ligi kuu ya NBC pale msimu utakapomalizika.
Baada ya kutamatika kwa ligi, timu mbili za Mbeya Kwanza na Biashara United zimepata tiketi ya kucheza playoff ya kuwania kupanda daraja, na kwamba mchezo wao wa kwanza ambao utaanzia nyumbani kwa Biashara utachezwa Mei 19 na mchezo wa marudiano ambao utachezwa sasa kwenye uwanja wa Nang'onda Sijaona kule Mtwara utachezwa Mei 26. Baada ya pale zile klabu zitalazimika sasa kusubiri playoff ya kwanza ya klabu za ligi kuu ya NBC ambapo wenyewe watakutana kwa mchezo wa kwanza tarehe 4 mwezi wa 6 na mchezo wa pili tarehe 8 ya mwezi wa 6. Baada ya hapo sasa atakayekuwa ameshindwa kwenye ile playoff ya Premier League ndio ambaye atakutana na aliyeshinda kwa ujumla kwenye playoff ya Championship, ambao wenyewe sasa ndio nimesema wanakwenda kukutana kuanzia mchezo wa kwanza utakuwa ni Juni 12 na mchezo wa pili utakuwa ni Juni 16.
Asante kwa kusalia papo hapo ulipo. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, tunakwenda mapumziko mafupi. Muda mchache ujao tutakuwa tena hapa, usibanduke. Asante kwa kuichagua Azam TV, umefanya jambo la maana kweli kweli, na wewe ni mtu wa maana kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, bado tuko nawe sako kwa bako. JKT Tanzania imeibamiza Mtibwa Sugar magoli 2-1 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam. Magoli ya JKT Tanzania yamefungwa na Edson Katanga na Sixtus Sabilo, huku la Mtibwa Sugar inayozidi kuwa katika hatari ya kushuka daraja msimu huu likifungwa na Charles Ilanfya. Baada ya mchezo huo, JKT Tanzania inapanda mpaka nafasi ya 10 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ikifikisha alama 26, huku Mtibwa Sugar jahazi likizidi kuzama mkiani mwa msimamo ikiwa na alama 17 pekee.
Tuna furaha kwa sababu ya kwanza kubwa ni kupata matokeo ya alama tatu katika uwanja wetu wa nyumbani. Hii ni mechi ya tano katika uwanja huu, ndio leo tunapata alama tatu. Tumecheza mechi nne, tumetoa sare tatu, tumefungwa mechi moja na hii leo tunapata ushindi. Kwa hiyo hii ndio Faraja ya kwanza kupata alama tatu katika uwanja wa nyumbani. La pili, tulizihitaji hizi alama leo kwa namna ambavyo tulivyojiandaa na kwa namna table ilivyo. Tulikuwa tunaamini tukishinda mchezo wa leo tunatoka sehemu tuliyopo tunakwenda eneo jingine, hasa kabisa tukae sehemu salama. Hicho ndio kikubwa ambacho kimewapa mashabiki wetu furaha kubwa sana. Tulikuwa tuna pressure, tulikuwa tuna uchovu, vyote vinawezekana vikawepo kwenye game ya leo, lakini pia kwa namna timu ilivyocheza na kufunga magoli, hicho ndio kitu pekee ambacho sisi tunafarijika kwamba kucheza vizuri ni kitu kingine, lakini kushinda mechi ni kitu kingine.
Hamna kumlaumu, kila mtu amefanya kazi yake pale ambapo kuwa ameishia, lakini yote na yote bado tunaendelea kupambana, lakini ukipoteza mchezo unazidi kujiwekea wakati mgumu kwenda kuelekea katika kuibakisha timu. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru kwa sababu matokeo ndio yashatokea, huwezi kumlaumu mtu yoyote, na kikubwa zaidi kinachofanyika sasa hivi ni kupambana na kuweka saikolojia za watu vizuri. Wametoa nguvu nyingi wametumia, lakini umeona tumekuja tumefungwa, mechi imeisha, tumefungwa. Lakini fair bado haipo, fair bado haipo. Tunazidi kupambana na hicho kitu, tunajitahidi kuwazuia wasicheze na waamuzi ambao kwa wanaweza kukutoa kwenye mchezo, lakini yote na yote wamebaki katika utulivu, mechi imeisha salama, basi tunaenda kuyafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi.
Mkoani Mwanza, wadau na mashabiki wa soka wameelezea furaha yao baada ya timu ya Pamba Jiji FC kupanda kucheza ligi kuu ya NBC msimu ujao 2024-2025. Wakizungumza na Azam Sports jijini humo, baadhi ya mashabiki licha ya kubainisha fursa zitakazoambatana na timu hiyo kucheza ligi kuu, wameeleza namna walivyojipanga kuipokea timu yao hapo kesho itakapokuwa ikiwasili kutokea jijini Arusha. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Na habari kubwa kwa wakazi wa jiji hili hususan wadau wa soka ni kupanda kwa ligi kuu kwa timu ya Pamba Jiji FC ambayo kwa takribani miaka 23 imekuwa ikihangaika kutafuta nafasi ya kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Hatimaye historia imeandikwa. Wakazi wa jiji la Mwanza, kazi kubwa iliyopo mbele yao ni kuhakikisha wanaipokea timu hii kwa bashasha na shauku kubwa.
Kubwa ni kwamba maandalizi ni makubwa, wana Mwanza wengi kwa pamoja wanaisubiri timu kwa hamu na kuweza kufanya sherehe ya kutosha, kwa sababu tunajivunia kuwa na timu sasa ligi kuu ndani ya miaka 20. Lakini kikubwa tu nipende kuwapongeza viongozi wa timu, viongozi wa Pamba Jiji, lakini pia mkuu wa mkoa kwa kushirikiana kwa pamoja na wadau wengine kwa kuweza kufanikisha zoezi hili la kuhakikisha kwamba timu yetu hii inapanda kwenda Premier League, na jambo hilo limewezekana.
Watu wa Mwanza tumefarijika sana, zaidi ya miaka 23 Pamba ilikuwa haijapanda, lakini imepanda. Kwa hiyo tunajivunia kuwepo kwa timu yetu ligi kuu, tutapata fursa mbalimbali.
Wakati huo huo, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Gabriel Makalla, ambaye ndiye alianzisha msingi ya kuisaidia timu ya Pamba FC kupanda ligi kuu ya NBC kabla ya kuondolewa na kuteuliwa kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM. Makalla ameonyesha furaha kubwa baada ya kuona malengo yake yametimia kwa Pamba FC kupanda ligi kuu ya NBC msimu ujao.
Mimi nimeandika historia, nimefurahi. Yani nimefurahi sana kwamba bwana, hata watoto wangu watakuja kusimuliwa kulikuwa kuna baba yenu hapa, baba yenu bwana, watu wa Mwanza tunachomkumbuka alikaaga hapa baba yenu bwana, katika kitu alichofanya ni kuipandisha timu ya Pamba. Mimi nasema siwadai na wenyewe hawanidai. Nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais mimi kunipeleka Mwanza, zawadi hii nampa yeye. La pili, zawadi hii nawapa wana Mwanza. Mimi nimetumika, lakini mimi mpira uko damuni, nimeucheza, nimefundisha, naishi nao. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa tabu kutekeleza, na ndio maana nilifika nikafanya maamuzi. Jambo la kwanza ni kuhakikisha nafanya uamuzi mwenyewe wa kuwa na kocha ninayemjua, nilimteua mwenyewe. La pili, nikampa kocha majukumu kwamba wewe ndo usajili timu.
Naam, wachezaji wa Biashara United Mara wamesema bado Hawajatimiza ndoto ya wanamara kuiona timu hiyo inarejea ligi kuu ya NBC msimu ujao, lakini wanaamini watafanya vizuri hatua ya playoff na kuhakikisha malengo yao yanatimia. Taarifa zaidi na Augustine Mgendi kutoka Mara.
Michuano ya Championship imekamilika jana katika viwanja mbalimbali hapa nchini, huku Biashara United Mara wakikamilisha kwa kucheza na timu ya Cosmopolitan kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo wachezaji wa Biashara United wanajivunia kuwa na msimu mzuri, huku Boban Bogere Zerintus akijivunia kucheza michezo 22 na kufunga magoli 20.
Kwangu ulikuwa ni msimu mzuri, nimepambana kadri ya uwezo wangu kuonyesha kipaji changu. Nashukuru Mungu kwa kumaliza ligi salama, ila bado marathon inaendelea.
Championship nimeingia kwa msimu huu ni ngumu. Maana sikutarajia kama nitakuta kama hivi watu wanafika, tofauti na Premier League ilivyokuwa.
Msimu huu kwa kweli ulikuwa mzuri kwangu kwa sababu nimekutana na changamoto nzuri sana, hasa nikiwa hapa Biashara, changamoto ya sisi kwa sisi wachezaji, pia changamoto ya timu zingine kwa kweli.
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku panapo jala yake Jalali. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi Hassan Ahmed, hadi wakati mwingine.